Uliniandikia barua,
Amaira, ni muda mrefu sasa, ulikuwa wapi?
lakini ulificha moyoni,
Ni kweli nilikuahidi, nje ya kukuahidi tu, nilikupenda mpaka sasa bado nakupenda.
ukanichekea kwa mbali,
Lakini kwa nini hukuwahi kuniambia kama wewe ni jini?
ukageuka.
Hivi ni wewe kweli au ni mauzauza tu?
Sasa unakumbuka kila kitu, na huu ni wakati wako kunipa furaha au kuniumiza. Utakuwa tayari kuondoka na mimi, si ndio?
Potea gizani, nikafuata sauti za upepo zikanipeleka mbali. Uliniandikia barua, lakini ulificha moyoni, ukanichekea kwa mbali, ukanyamaza, ukageuka kivuli. Bahasha ya jini imebeba roho yangu, maneno mazito yameninionga kwao. Kwa nini hukunituma nikiwapo hai bado? Sasa nasoma
Yaani baby nashukuru, yaani shughuli imeenda salama yani. Yaani ilikuwa pambe hatari.
Wala usijali, maana ni jukumu langu ni kuhakikisha kwamba nakupa mahitaji yote ambayo unahitaji. Kwa hiyo bado na play part yangu.
Sawa, hivi baby, kwa gani usimfukuze huyo mwanamke wako?
Kwa nini?
Mimi naona tu ananibanabana kama hivyo, yani tokea huko mpaka huku kweli vichakani kama hivi, sio mwanzo wa kugongwa na nyoka huko.
Mimi nikutoe shaka. Unajua yule sina haja mimi kumfukuza kwa haraka haraka hivi, kusema labda mimi nimuondoe. Yule ataondoka mwenyewe, yaani mateso juu ya mateso, sawa eh? Nikiendelea kuongeza dozi nagonga msumari, napiga katika mshono mara kwa mara, yule hawezi kuvumilia mateso hayo yote, na mimi nitakuwa nafanya makusudi kabisa kumwongezea matukio ya makusudi ili tuondoke. Kwa hiyo wala usiwazi na usijali, kikubwa tu kuwa na amani wewe muda wote, wakati wote. Wewe ni mama mjengo bana.
Yaani jana umenifurahisha ulivyomfumua. Mimi nitamani nije kukupa pale pale.
We.
Mm.
Kwa hiyo kumbe kulikuwa na zawadi zawadi eh.
Wewe acha.
Mimi najisikia mwenye amani sana nikiwa na wewe. Yaani najiona kwamba kama vile nina nyumba, sina njaa vile, na maisha mazuri. Kumbe wapi maskini ya Mungu. Mimi suma amani suma nkapalo. Sina lolote, sina mbele, sina nyuma kikome mie. Mtoto wewe, mtoto mkali yule mzuri wewe. Sasa mimi nikuhakikishie kitu. Mimi nitahakikisha wewe unakuwa mama mjengo. Sawa eh? Na chengine, mimi nataka ufanye kitu kimoja tu. Usifanye chochote mule ndani. Swala la usafi usifanye, na hata ndugu yako mwambie asifanye chochote, ili niwe natafuta sababu zangu nipige kwenye mshono mule mule mpaka aondoke. Sio, umeelewa? Ili Nitafute sababu na matukio mengi mengi nimuondoe. Umeelewa?
Nimekuelewa.
Ah, mimi nakupendea hapo tu.
Hata mimi.
Acha. Ah.
Tatu. Tatu.
We vipi? Vipi? Mbona tuletea uchulo hapa, unaumwa au?
Uchulo nini wakati mimi mwenzako vijana washanifanya vibaya huko mtaani huko washanidhalilisha.
Eh?
Mimi na ukubwa wangu wa kunidhalilisha kama mtoto.
We subiri kwanza. Wamekufanya vibaya mume wangu, wamekufanya nini?
Ah, mimi yaani wewe unajua mimi wamenifanya nini mpaka unaongea hivyo? Maana kama kuna vitu vyako unavyovimaanisha vya kipuuzi.
Sasa si ndio mwenyewe umesema wamekudhalilisha, wamekufanya nini? Ndio maana nakuuliza wamekufanya nini? Hebu nyanyuka tuone.
Ninyanyuke niende wapi? Kwani hapa mimi nimekalia misumari? Yaani unachokijua mimi mwenzako nilikuwa nimezichukua zile hela humo ndani hivyo nazanukia sana. Nikataka nikaziweke benki. Lakini nilipofika tu kwenye ile chochoro cha mzee Muba sijui yule pale wa vijana nilichukulia hela zote.
Nini? We Masudi wewe. Mungu we.
Sasa mimi nakufanyaje wakati mimi nataka nikusaidie wewe? Mimi nilivyoona zile hela zinanukia humo ndani kama pilau nikazichukua nikasema ngoja nikaweke kwenye Tigo Pesa benki au Airtel Money. Lakini nilipofika kwenye uchochoro wa mzee Muba si mzee Abduli yule, nilichosikia nimesikia tu kitu kimelia ndani kichwani. Hata nilipokuja kushtuka nauliza watu wakaniambia wewe hujapigwa na chuma wala nyundo wala nini. Walikupiga ngumi, vijana wameondoka na hela zote.
Mungu wangu. Mungu we. Masudi mume wangu, mbona kelele? Hela za watu zile. Hela za vikoba vile. Wenyewe wanataka kuvunja wiki ijayo tu. Masudi mbona unanipeleka jamani?
Sasa wewe unaenda wapi? Wewe unaenda wapi? Kwa hiyo mimi nimepigwa chuma, wewe unaona la. Yaani watu wamenifanya mimi vibaya kwa vichochoroni sijui kufanyaje. Kesi chaisha hapo. Hapo sasa hivi nenda kujiuliza kitandani.
Mambo vipi shemeji?
Safi tu.
Naona kimvua hiki. Huku unaelekea wapi?
Mgulu kuna kuja kwako.
Kweli?
Ndio.
Aya, niambie shemeji yangu.
Shemeji, rafiki yako siku hizi simuelewi kabisa yani.
Kivipi?
Nahisi sasa hivi atakuwa ashapata mwanamke mwingine.
Una maana gani shemeji?
Kuna siku mwanamke alinipigia simu na akanitukana sana. Na mimi nijisikia vibaya. Na nilikutana pia na ndugu yake. Lakini nilipomwambia akaniambia kwamba ndugu yake amefariki. Sasa hapo shemeji, mimi kiukweli nashindwa kuelewa.
Maguru huyu unayemjua mimi
Ndio.
hawezi kukufanyia hivyo shemeji. Kwa namna ambavyo anakuelewa wewe, sidhani kama anaweza akafanya hivyo. Alafu huyo ni ndugu yake yupi ambaye ulikutana naye? Anaitwa nani?
Ananiambia anaitwa Maira.
Maira.
Shemeji, vipi mbona sikuelewi?
Shemeji, Maila mbona amefariki muda mrefu sana? Maila kweli ni ndugu yake, lakini amefariki kwa ajali ya bodaboda. Tena ni muda mrefu, afu nashangaa unaniambia kwamba umekutana na Maila.
Sasa shemeji, kwani mtu anaweza akafa afu akafufuka tena?
Shemeji, hebu naomba tuyaache kwanza, sawa? Tuyaache maana naona hapa kama kuna vitu sivielewi. Ila cha kukushauri tu kwamba kuwa makini. Kuwa makini sana. Ndugu yake ameshafariki muda mrefu sana. Hana ndugu tena anaitwa Maila. Ngoja mimi nikuache.
Uliniandikia barua, lakini ulificha moyoni, ukanichekea kwa mbali.
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Acha nikaongee na Shehe Musa, maana yeye ndo mwenye uzoefu mkubwa sana na haya mambo. Nina imani atakusaidia mamangu.
Mimi nisema asante. Ile kukuita na kuja hapa, naona kama kuna mwanga, lakini pia niendelee kumwomba Mungu akufanyie wepesi umpate Shehe Musa, labda jambo linaweza likakaa kwenye mstari.
Sawa mama, acha niende. Naamini kila kitu kitakaa sawa.
Haya, nikutakie siku njema na safari yako iwe ya mafanikio babangu.
Na kwako pia mama. Haya, asante.
Bahasha ya jini imebeba roho yangu, maneno mazito yameninyonga kwa nini
Nisikilize kwa makini. Yaani wewe ukinivuruga mimi, labda mimi sio Mama Sau. Hakuna asiyenijua. Naomba pesa yangu. Sitaki mambo mengine. Sitaki tufikishane pabaya. Wewe na mke wako mlishirikiana kukopa kwangu.
Mimi sina mke bachana.
Utatoa hela utoi?
Nisikilize, mimi nitakuumiza ujue, nitakuumiza ujue.
Nakwambia uniwezi kitu uniumize mimi. Subutu. Utatoa hela zangu utoi?
Usitafutie kesi ujue. Usinitafutie kesi ujue.
Utatoa hela zangu utoi?
Nitakupiga kama sikujui ujue.
Ha, jaribu.
Wewe usinichukulie poa unajua.
Nipe pesa yangu.
Unajua unanidhalilisha ujue.
Nipe pesa yangu nikuache.
Unanidhalilisha.
Tunadhalilishana. Nipe hela yangu. Nipe hela yangu.
Wewe mwanamke unafanya nini? Hivi unaona ni sawa kitu ambacho anachokifanya hapa? Na hujui kama wewe ni shemeji yako unamdhalilisha kiasi hicho?
Shemeji yangu kivipi?
Kivipi?
Hata kama ni shemeji yangu, mimi unamdai. Namdai pamoja na mke wake.
Kwa hiyo hata kama ndio umemkopesha pesa, ndio umdhalilishe kama hivi? Kwa sasa umeshamdhalilisha, hiyo pesa imerudi.
Kwa nini sasa na mimi nijibu jeuri? Kwa nini mimi nijibu jeuri?
Hebu toka hapa bwana.
Oya, pole sana mwana.
Ah, wewe ni mkeo?
Tuenzetu basi tukaongee bwana.
Lakini mama yangu tukumbuke, innal ahada kana mas'ula, hakika kila ahadi ni yenye kuulizwa. Kwa sababu gani nasema hivyo? Sisi tumejaliwa elimu kubwa sana, lakini elimu hii tunaendesha tunavyotaka sisi, hatuiendeshe elimu vile inavyotaka. Tumesahau elimu hii kuna viumbe wengine pia wanaijua kuliko hata sisi. Tena hivyo viumbe ni hatari kuliko hata sisi. Mama yangu, nasema hivyo kwa maana kumbuka, katika ahadi uliyoiweka usitoke nje ya ahadi yako. Usipofanya hivyo, mambo hayawezi kuwa sawa. Ahadi imewekwa iende vile vile, la sivyo, kuanzia mimi ikiwemo na wewe na yoyote yule atakayeshiriki katika jambo hili ni lazima atakufa. Hakuna kizuizi chochote kitakachozuia tarehe 25 mwanao ni lazima afe. Kwa hiyo katika hili mama yangu, mimi nitakuwa sina msaada. Naomba niruhusu nifanye safari mama.
Shehe, hamna njia yoyote ambayo inaweza ikafanyika kuokoa maisha ya mwanangu?
Mama, katika yale niliyoyaongea siwezi kuyarudia. Nafikiri umenielewa. Naomba niondoke.